Tunapokea wageni wengi, sisi kwetu hii ni fursa, tujiandae vizuri kuwahudumia wageni hawa. Najua watalala, watakula, watasafiri, watakuwa kwenye burudani mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe sana Wanasingida, wale ambao wajasiriamali walishakuwa wamejikita kwenye hizi kazi, waanze kujiandaa vizuri kupokea wageni, na niwaase watoe huduma nzuri, kusiwe na upandishaji wa bei usioeleweka, kuhakikisha kwamba wageni wetu watamani kuja tena Singida. Sisi wageni ni mtaji, wageni wanakuja kuchachusha biashara zetu. Kwa hiyo niwaombe sana tuendeleze ukarimu wetu wa Wanasingida, lakini kubwa kuhakikisha wageni wetu wanapoingia wako salama na watakapotoka waweze kuwa salama. Tuko mwishoni kabisa mwa maandalizi ya maonyesho ya 7 ya mifuko ya program za uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo yataanza rasmi tarehe 8 na kumalizika tarehe 14 Septemba 2024 katika mkoa wetu wa Singida, manispaa ya Singida, kwenye viwanja tulivyovizoea vya Bombadia. Maonyesho haya yataanza kila siku asubuhi na kukamilika saa 2 asubuhi na kukamilika saa 12 jioni, na ufunguzi rasmi tutaufanya tarehe 10 mwezi huu wa 9, na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa William Lukuvi. Lakini siku ya kilele ambayo ni tarehe 14 mwezi huu wa 9, ndio siku ambayo tunafunga maonyesho haya. Tunatarajia kuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo la maonyesho haya ni kuwaletea Wanasingida na mikoa ya karibu na wananchi wote wa Tanzania kupitia vyombo vya habari taarifa sahihi ya mifuko ya uwezeshaji na programu zake za uwezeshaji wananchi kiuchumi karibu, na kwa pamoja tutashiriki mkoa wa Singida, Dodoma, Manyara, Tabora, Shinyanga na Dar es Salaam. Wote tutakuwa hapa Singida tukiendelea kupata habari mbalimbali na kuona programu mbalimbali za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Nitumie fursa hii kuwaomba sana Wanasingida. Hii ni fursa kubwa sana kwetu, serikali imetuletea pamoja na baraza. Hivyo tujitokeze kwa wingi sana katika kuhakikisha kwamba tunahudhuria katika maonyesho haya, tuweze kujifunza na kujua hizi program za uwezeshaji wananchi kiuchumi zinafanyaje kazi na mwananchi wa kawaida unafaidikanaje na program hizi. Tumezoea sisi katika ngazi ya mkoa tuna ile mikopo ya asilimia 10, lakini tuna ule mfuko wa vijana kutoka ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini tuna program nyingi zaidi ya hizo, zaidi ya 20. Kwa hiyo wajitoe Wanasingida, wahakikishe kabisa wanaipata fursa hii ili kuendelea kukuza uchumi wa mkoa na hatimaye kukuza uchumi wa taifa letu.
Maonyesho haya yanafanyika hapa Singida kwa takriban siku 7 na ni maonyesho ambayo yanaleta taasisi nyingi zinazotoa mikopo na ruzuku kwenye masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Na maonyesho haya ni muhimu sana na tunayafanya kila mwaka, tunazunguka kwenye mikoa mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakaa pale kwanza kuhabarisha umma wa mkoa husika kuhusu fursa zilizopo za uwezeshaji wananchi kiuchumi kwenye mikopo, lakini vile vile kuongeza thamani ya mazao, kupata mafunzo na vitu ambavyo wanavifanya. Maonyesho haya ni ya 7 na tumekuwa tukiyafanya kila mkoa kama nilivyosema. Mwaka jana tulikuwa mkoa wa Kigoma, mwaka juzi tulikuwa mkoa wa Morogoro, tumewahi pia kufanya mikoa ya Arusha, Simiyu, Mbeya na Dodoma. Na kwa hivyo tunategemea kwa jinsi ambavyo tumefanya maandalizi na mkoa wa Singida, tumekuwa na kwa kweli na ukaribisho mzuri sana hapa Singida. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na wenzake wote ambao wanamsaidia kazi hapa wametukaribisha vizuri sana. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa ya watu kushiriki vizuri na kupata huduma na fursa mbalimbali kupitia programu na mifuko ya uwezeshaji hapa nchini.